Mdogo wangu mwana, najua unaumwa sana, na hii yote ni kwa sababu sina pesa, lakini naomba nikuahidi kitu mdogo wangu, nitapambana kadiri ya uwezo wangu, nitahakikisha uko sawa. Kwa sasa naomba niondoke ili nikapambane tupate chochote, lakini mdogo wangu nitahakikisha umesimama tena.
Josh, Josh, mbona hapo sawa mume wangu? Sio kama nilivyokuzoea. Una shida gani leo?
Nimefukuzwa kazi mke wangu, na pale ofisini pametokea wizi mkubwa sana. Yaani kuna pesa nyingi sana zimeibiwa. Kwa hiyo tumefukuzwa kazi baadhi ya wafanyakazi, na mmoja wapo nikiwa ni mimi. Na hivi ninavyoongea na wewe, muda sio mrefu hata mali zetu zitakuja kutaifishwa. Kwa hiyo kikweli siko sawa mke wangu, siko sawa.
Pole sana mume wangu. Mi naamini kuwa Mungu hawezi kukupa mtihani ambao hauwezi kuumudu, bali naamini huu mtihani ambao amekupa unaweza kuumudu vizuri tu mume wangu, ila usikae kujipa stress sana. Kwa muda huu unatakiwa utulie, tujue tunafanyaje. Lakini sasa unapokaa unajipa mawazo, unanifanya nami nisiwe sawa mume wangu, kwa sababu wewe ndio furaha yangu. Nikikuona umekaa hivi sasa unataka nami nifanyeje? Basi nami ninune au? Sikia mume wangu, nikwambie kitu, usiwe hivyo. Naamini kila jambo lina mwisho wake, kwa hiyo naamini na hili litaisha. Sawa, usiwe hivyo.
Vipi dada?
Safi, kwema.
Kwema, vipi hali?
Safi.
Vipi leo hatuchoti maji?
Ah. Yaani jana hali ilikuwa ngumu.
Yaani jana nilikuwa sina wateja hata kidogo kakaangu. Kwa hiyo tuangalie jioni kakaangu.
Kwa mimi najua tu unaninyima.
Hamna kakaangu, mimi na wewe tena.
Usikuta kuna mtu mwingine ushampa tena.
Ah, wapi?
Basi sawa, jioni si ndio?
Wewe jioni njoo.
Basi sawa, haina shida. Lakini usimpe mtu mwingine oda.
Wala usijali.
Sawa.
Haya.
Basi poa, baadaye basi.
Hamna shida kakaangu, si unajua tena.
Ah, nakutegemea sana. Poa, nakutegemea sana.
Haya.
Halo. Ya, yani kiukweli hicho nilichokwambia ndo kipo hivyo. Ah, of course, yani kifupi hata mimi mwenyewe sielewi ni kwa nini imetokea hivyo. Lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba mimi nimefukuzwa kazi. Na mpaka sasa hivi sijajua changamoto ni nini, nimesimamishwa kazi. Okay. Yes. Yeah. Okay. Basi sawa. Mi nadhani kama nusu saa nitakuwa nimefika hapo. Yeah. Okay.
Mdogo wangu mwana, najua unaumwa sana, na hii yote ni kwa sababu sina pesa, lakini naomba nikuahidi kitu mdogo wangu, nitapambana kadiri ya uwezo wangu, nitahakikisha uko sawa. Kwa sasa naomba niondoke ili nikapambane tupate chochote, lakini mdogo wangu nitahakikisha umesimama tena.
Atanasi,
Osiana,
mbona upo huku?
nilikuwa nimekuja kujipumzisha huku kwa sababu leo naona kama vile yani siku mbaya kwangu. Kila ninakoenda naambiwa maji wanayo, kila ninakoenda maji wanayo. Nikaamua tu nije kupumzika huku.
Wewe naye tafutaga simu. Mimi muda wote nakutafuta kumbe umekaa huku. Ah, twende basi ngaupe kazi ya maji.
Kweli.
Eh.
Basi.
Matenga rafiki yangu,
Ndio.
kama nilivyokuambia, yani kiukweli sasa hivi mimi napitia changamoto kubwa sana, hususan hili swala langu la mimi kufukuzwa kazi. Yani sielewi nitafanya nini kwa sababu tatizo ambalo limetokea pale ofisini ni kubwa sana. Sasa nikaona sio mbaya nije ni share na wewe, huenda kuna kitu ambacho unaweza ukanishauri, kwa sababu mimi sasa hivi akili yangu imefreeze kabisa, yani sielewi Matenga mimi nafanya nini.
Ya, ni kweli. Sasa mi labda tu nikuondoe shaka kwamba mimi kuna jamaa wangu mmoja hivi, naamini kabisa kama nikimuelezea matatizo yako Atakusaidia.
Matenga, hivi unafahamu kwamba jambo langu ni kubwa? Yaani tatizo langu Matenga sio tatizo dogo la kusema kwamba lichukuliwe mzaha mzaha. Huyo rafiki yako una imani anaweza kanisaidia?
Mimi labda nikuondoe shaka kwa sababu huyo jamaa mimi ameshanisaidia vitu vyangu vingi sana. Yaani na uhakika kabisa ninapomuelezea matatizo yako atakusaidia. Mbona mambo ya kawaida tu.
Sawa, nitashukuru.
Halo.
Josh mume wangu, umetoka wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu na taarifa nzuri ni kwamba amekubali kunisaidia katika lile swala langu la kufukuzwa kazi. Kwa hiyo wala sikuwa mbali na hapa.
Oh, wow. Ndio maana nilikwambia mume wangu kwa Mungu yupo. Na mimi kwa imani yangu nilijua kila kitu kitakaa sawa. Kwa sasa hivi ipo sawa kidogo au?
Naweza nikasema hivyo, lakini bado inahitaji muda. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira.
Okay, fine. Mimi nimekuuliza kwa sababu nilikuwa nimelala hapa muda mrefu sijakuona.
Usijali, sikuwa mbali. Sasa mimi niko ndani.
Sawa. Alafu Josh,
Yes.
vipi kuhusu chakula?
Mimi niko sawa. Ila kwa sasa hivi kitu ambacho mimi ninakihitaji, nahitaji muda mwingi sana wa kupumzisha akili yangu. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, mimi niko okay.
Sawa.
Mwana mdogo wangu, jitahidi ule, na unavyokula mwenyewe najisikia furaha sana, na wewe ndo unapata nguvu, na mimi hapa ndo nafarijika. Najua mdogo wangu hupendi kula mkate, siku zote ukila mkate unatapika, lakini hiki ndo nilichojaliwa kwa leo, sina namna nyingine. Kula basi, sawa?
Ai. Karibu kijana.
Asante mganga. Bwana mganga, mimi nimekuja kwako hapa. Cha kwanza nimeelekezwa na rafiki yangu na ameniambia kwamba wewe ni mtu ambaye umemsaidia sana.
Sawa.
Kwa nikaona na mimi nije angalau uweze kunisaidia matatizo yangu. Mganga, mimi changamoto ambayo ninayo kiukweli, mganga, pale ofisini kwetu bwana, kuna matatizo yametokea na kuna wizi ambao umefanyika pale ofisini, na unavyoniona hapa mimi nimefukuzwa kazi kwamba tupishe uchunguzi uendelee, na muda sio mrefu mimi nataifishwa mali zangu. Sasa kitu ambacho mimi nilikuwa nakitaka kutoka kwako, nilikuwa naomba mganga nirudi kazini, na ikiwezekana nitakaporudi kazini mimi ndio niwe bosi wa ile kampuni. Hiyo mimi ndio shida yangu mganga.
Tatizo lako linawezekana kijana.
Nakusikiliza mganga.
Kinachotakiwa, unatakiwa umuue mke wako.
Mganga, nimuue mke wangu?
Yes, unataka kazi.
Yajayo kwenye mimba ya chizi.
Hivi Josh mume wangu, kwa nini utulii baba? Shida nini?
Asa mke wangu, naanzaje kutulia kati nimefukuzwa kazi?